Ingawa Mungu aliumba kila kitu kwa ukamilifu wa uzuri na dunia ilionekana kutokosa chochote cha kuwafanya Adam na Hawa wafurahi, Shetani alichukua umbo la nyoka akaingia Eden, akamjaribu mwanamke kumkufuru Mungu, kuhoji hekima yake na kujaribu kupenya mipango yake yenye hekima yote. Kupitia kwake alimwangusha Adam pia, ambaye kwa sababu ya upendo wake kwa Hawa alikiuka amri ya Mungu na akaanguka pamoja naye.
Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na kukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo. Na leo tunaendelea na mfululizo wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kama vile ambavyo kinafunua pambano kuu kati ya wema na uovu. Na sehemu iliyopita tuliangalia pale ambapo mwanadamu alikutana na muumbaji wake na kujaribu kuhojiana naye mambo kadha wa kadha, na vile ambavyo mwanadamu alijaribu kwa akili zake kukwepa wajibu ambao ulikuwa mbele yake, kwamba alifanya makosa na alipaswa kuomba msamaha kwa muumbaji wake, na kile ambacho tulijifunza kutoka katika sehemu hiyo. Kama ukupata nafasi ya kuangalia sehemu iliyopita, unaweza kubonyeza linki hapa, itakupeleka moja kwa moja katika sehemu hiyo. Na leo tunaendelea na sehemu inayofuata yenye kichwa kinachosema ni chuki au upendo, na hii ni sehemu ya kwanza. Na kabla hatujaendelea na sehemu ya leo, basi niweze kukualika tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema uliye mbinguni, asante kwa kutupatia fursa hii kujifunza ukweli wako. Tunapoendelea na mfululizo wa vipindi hivi, tusaidie kuweza kupata ujumbe kwa ajili ya maandalio, maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Naomba hayo katika jina la Yesu, amina. Tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 14 na fungu la 15 maneno yafuatayo. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na tunapaswa kujifunza, nyoka ambaye anazungumziwa hapa alikuwa ni kiumbe cha Bwana, Bwana aliyekuwa amemuumba, lakini pia alikuwa akiwakilisha nyoka halisi ambaye ni Ibilisi, Shetani, aliyekuja kuudanganya ulimwengu. Nasoma katika kitabu cha Ufunuo 12 aya 9, yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Biblia inaporejelea habari ya nyoka wa zamani, inarejelea yule nyoka wa bustani ya Edeni aliyemdanganya Hawa, na baadaye Hawa akamdanganya Adamu, na wote wawili wakaanguka dhambini. Kwa hiyo nyoka anayezungumziwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 anawakilisha nyoka ambaye Mungu alimuumba, lakini wakati huo huo anawakilisha Ibilisi, Shetani, ambaye alikuja kudanganya ulimwengu. Na tunajifunza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 46 maneno yafuatayo: lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Kwa hiyo tunajifunza katika Biblia kuna kanuni ya chochote ambacho kinawasilishwa katika namna ya kiroho kina muonekano wake katika maisha halisi tunayoyaishi. Kwa hiyo tunatangulia kwanza kuona kile ambacho kinaonekana, alafu baadaye tunapata ujumbe kutoka katika kile kisichoonekana. Vivyo hivyo ilikuwa pia katika suala la nyoka huyu. Alianza yule ambaye alikuwa bustani ya Edeni, alafu kutoka katika huyo tunapata ujumbe yule nyoka ambaye ni wa kiroho, yani Ibilisi, Shetani audanganyaye ulimwengu huu. Na tumejifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 14 na 15 kwamba Bwana anamwambia nyoka kwamba amelaaniwa kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, kwa maana kwamba katika kile ambacho nyoka alikuwa amekifanya kilipelekea laana, sio tu kwake, lakini pia kwa viumbe vingine ambavyo Mungu alikuwa ameviumba. Na Mungu anamwambia kwamba pamoja na kwamba Kile alichokifanya kimepelekea laana kwa viumbe wengine pia, lakini yeye ndiye aliyelaaniwa kuliko viumbe wote ambao Mungu alikuwa amewaumba na kuliko hayawani wote ambao wapo mwituni. Na tunajifunza pia kwamba dhambi inapofanyika haiishii tu kuharibu au kuleta madhara kwa yule ambaye ameifanya, lakini pia inaleta kwa namna moja ama nyingine mguso hata kwa wale ambao wana uhusiano na huyu ambaye ameifanya. Tunajifunza kisa kimoja katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 7 fungu la kwanza hadi la 5. Hapo utakutana na kisa cha Akani. Akani ambaye tunajifunza habari zake. Neno linasema kwamba lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Na ukiendelea hapo utagundua kwamba watu wa Israeli ya wana wa Israeli wengi walikufa kwa sababu ya dhambi ambayo Akani aliifanya wakati Akani angali akiishi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kanuni hii ya dhambi kuathiri sio tu yule aliyeitenda, hata wale walio karibu naye, inafanya kazi sio tu kwa nyoka na hayawani na viumbe wote walioumbwa na Mungu, ni pia hata baina yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo linapokuja swala la dhambi, hakuna cha kwamba ameifanya yeye acha afe mwenyewe. Inaweza ikaanza kukudhuru wewe kabla haijamdhuru yule ambaye aliifanya. Tunajifunza hata kwa Adam na Hawa, anguko lao, matokeo ya dhambi ambayo ni mauti yalianza na Abeli kabla ya Adam na Hawa. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana kutoka katika somo hili kwamba dhambi inapotendeka ina madhara, na madhara haya yanaweza yakawa kwa yule aliyeifanya na wote ambao wana uhusiano naye. Kwa hiyo popote pale ambapo unaona au unaguswa na Bwana kuhusu kile kitu ambacho mtu mwingine amekifanya kisichopendeza machoni pa Mungu, usiseme mimi hiyo hainihusu, amefanya yeye na ashughulike yeye mwenyewe. Mungu ana hukumu wakati fulani, sio tu yule ambaye ameifanya, lakini hata wale ambao wanahusiana naye kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tumeambiwa kwamba kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 14 na la 15 kwamba moja ya laana ambazo nyoka alilaaniwa, naambiwa kwamba kwa tumbo atakwenda, lakini pia atakula mavumbi siku zote za maisha yake. Sasa nyoka alikuwa vipi kabla hajapata laana ya kwenda kwa tumbo? Maanake inaashiria kwamba kabla hajalaaniwa alikuwa hatembei kwa tumbo. Kuna namna ambavyo alikuwa akitembea, kuna namna ambavyo alikuwa akionekana, lakini dhambi aliyoifanya ilipelekea laana ya kupoteza vitu fulani vya msingi na vilivyokuwa vizuri sana katika maumbile yake. Tunasoma katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa 53 aya 4, nyoka wakati huo alikuwa mmoja wa viumbe wenye hekima na uzuri zaidi duniani. Alikuwa na mabawa na alipokuwa akiruka angani alionekana kwa mwangaza wa kupendeza, akiwa na rangi na mng'ao kama dhahabu safi. Kwa hivi ndivyo ambavyo nyoka alikuwa, na tunapomtazama nyoka aliyepo sasa hivi baada ya laana, tunaona vitu vingapi ambavyo nyoka alikuwa amevipoteza tayari. Nyoka alikuwa akipaa. Nyoka alikuwa akipaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wakati akiwa amepaa basi alikuwa aking'aa vizuri na rangi yake ilikuwa iking'aa kama vile ambavyo dhahabu safi inavyong'aa. Na tunajifunza pia katika mafungu haya kwamba nyoka alipotumika na muovu Ibilisi kufanya Adam na Hawa waanguke, analaaniwa. Na laana anayopewa nyoka sio matokeo ya chuki ambayo Mungu alikuwa nayo kwa nyoka au matokeo ya hasira ya Mungu kwa kile ambacho nyoka alitumika kwacho, lakini ni matokeo ya kile ambacho nyoka alikifanya. Yaani laana yoyote ambayo tunaifanya sio kwa sababu Mungu anatuchukia au Mungu hatupendi, ni matokeo au ni malipo ya kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tendo ambalo nyoka alilifanya, hicho ndicho ambacho kilikuwa malipo yake.
Na Biblia pia inasema kwamba wakati unakuja ambapo sisi pia tutalipwa kulingana na kile ambacho tumekifanya. Na haya sio matokeo ya Mungu kuwa na hasira nasi, bali ni matokeo ya sisi na kile ambacho tumechagua kukifanya. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kina ujira wake, na laana pamoja na matokeo yake yote sio matokeo ya chuki ya Mungu kwa mdhambi, bali ni matokeo ya kile ambacho tumekifanya na ujira wake. Kwa hiyo ujira wa aliyezidi sana katika haki kamwe hautakuwa sawa na ujira wa yule aliyezidi sana katika uasi. Kila mtu atalipwa sawasawa na kazi ama matokeo ya maisha yake. Kwa kama maisha yako yamesimama katika haki, utalipwa sawasawa na haki hiyo, na kama maisha yako yamesimama katika dhambi, basi utalipwa sawasawa na kile ambacho umeishi kwacho. Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya. Hii ni Mhubiri 12 fungu la 13 na fungu la 14. Kwa hiyo Mungu ataleta katika hukumu kila neno likiwa ni jema ama likiwa baya, na neno jema lina ujira wake na neno baya lina ujira wake. Na tunajifunza laana iliyotamkwa kwa nyoka ilikuwa na matokeo mawili. Tokeo la kwanza, yeye kuenenda sio kwa miguu tena, bali kwa tumbo, kama vile ambavyo tunajua wanyama wengine wanapotembea basi wanatembea kwa namna fulani kwa kutumia miguu. Kwa hiyo tunajifunza laana iliyotamkwa kwa nyoka ilimfanya moja, apoteze zile nyenzo ambazo Mungu alikusudia azitumie kwa ajili ya kutembea. Lakini pili, tunajifunza kwamba kwa sababu ya kupoteza miguu yake, maana yake atakuwa anatambaa chini kwa tumbo, maana yake angekula mavumbi siku zote za maisha yake. Haimaanishi kwamba chakula cha nyoka itakuwa mavumbi, ile inamaanisha kwamba kwa sababu anatambaa chini, mavumbi yanapotimuliwa basi yatakuwa yanaingia moja kwa moja katika mifumo yake, maana yake atakuwa akila vumbi kwa sababu yuko chini, na chini ndipo ambapo mavumbi yalipo. Na zaidi ya hapo, kwa kuwa lengo la shetani lilikuwa kumfanya mwanadamu akomae katika uasi na kuungana naye katika maasi yake, Mungu anamhakikishia shetani kwamba hili swala halitawezekana tena. Kwa hiyo pamoja na kwamba laana ya kwanza ilikuwa yeye kupoteza nyenzo zake za kutembea na kula mavumbi, lakini Mungu anamwambia pia angeweka uadui kati ya yeye na huyu mwanamke aliyemdanganya, lakini kati ya uzao wake na uzao wa huyu mwanamke ambaye amemdanganya. Na katika uadui huu tunaambiwa mwanadamu atamponda nyoka kichwa, kwa maana ya kwamba uhai wa nyoka upo hatarini, nyoka hataishi milele. Kichwa chochote kilichopondwa na kikaharibika kinamaanisha uhai umefika ukomo wake. Na hata leo tunapotaka kuhakikisha kwamba nyoka amekufa na ameangamia, huwa tunahakikisha kichwa chake kimepondeka vizuri. Kwa hiyo Mungu anamwambia shetani kwamba maisha yako yako hatarini, kwa sababu kutoka katika huyu mwanamke na uzao wake utafika ukomo wako. Ndicho ambacho nyoka anahakikishiwa hapa. Nyoka Au Shetani atakuwa kwa msaada wa uadui uliowekwa na Mungu kwa mwanadamu mshindwaji tu siku zote katika hili pambano. Kwa hiyo nyoka anahakikishiwa kwamba katika hili pambano hatashinda milele, kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Alafu pili, tunajifunza kwamba nyoka naye katika uadui huu yeye hatamponda mwanadamu kichwa, bali yeye atamponda kisigino, kwa maana ya kwamba kama matokeo ya shetani kupata ruhusa ya kuishi katika ulimwengu huu tunaoishi, basi angekuwa tanzi kwa kanisa na kwa mshiriki mmoja mmoja katika safari yetu hii ya kuenda mbinguni. Kwa hiyo makwazo yote na changamoto zote ambazo tunakabiliana nazo safarini ni kwa sababu ya nyoka aliyepata nafasi ya kuishi pamoja nasi kuendelea kutuponda katika visigino vyetu. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza tunajifunza mambo yafuatayo. Moja, Mungu ni hakimu mwenye haki, anamlipa kila mtu sawasawa na kile ambacho amekifanya. Kutoka 36, Kutoka 34 fungu la 4, Kutoka 36, Kutoka 34 fungu la 6 na la 7 tunasoma: Bwana, Bwana Mungu wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, atamlipa mtu sawasawa na kile ambacho amechagua, amedhamiria kukiishi kwacho. Na mbili, hakuna faida yoyote ya muda mrefu ama muda mfupi, hakuna faida yoyote ya muda mrefu na matokeo chanya sasa na baadaye katika kuishi maisha ya ulaghai, kudanganya, kuharibu maisha ya watu wengine katika somo hii na kuharibu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya mambo haya, kwa sababu matokeo yake ni laana, na laana hii ni mauti ya milele kama vile ambavyo tumejifunza katika kitabu cha Ufunuo. Na tatu, Mungu hakutamka laana hizi kwa sababu ya chuki, ila kwa kuwa yeye ni Mungu mwaminifu ambaye siku zote anasimama sawasawa na sheria na kanuni zake, na hii inamfanya Mungu kutamka laana na kutamka haki sababu ya kile ambacho sisi tumekichagua katika maisha yetu. Hapa ndipo mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya ni chuki au upendo. Ni kusihi endelea kujumuika pamoja nasi. Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya pili ya somo hili la ni chuki au upendo. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa somo hili, tunashukuru kwa nafasi hii. Najikabidhi mikononi mwako, tukiomba Roho wako aendelee kutuongoza, kuzungumza nasi na kubadilisha maisha yetu. Pambano hili bado linaendelea na tupo mwishoni mwa pambano. Tusivunjike moyo, tusikatishwe tamaa, kwa sababu shetani hatashinda kamwe, kwa sababu ya kile ambacho wewe umekiweka ndani ya mwanadamu. Tusaidie kutumia fursa ya Yesu Kristo katika maisha yetu ili kudumu kuwa washindi siku zote. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina. Basi nitumie fursa hii kukusihi usiache kusubscribe, usahau kulike, kushare na comment. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, Mungu aendelee kuwa pamoja nawe na mipango yako yote na ratiba zako zote zikaweze kusimamiwa na kuongozwa naye, ili kila kitu kikafanyike na kutendeka kwa uzuri, sio tu kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya wale wote wanaokuzunguka. Mungu akubariki na nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine na siku nyingine. Bye bye.